Kumekuwa na wimbi zuri ambalo tunawapongeza wananchi na wadau wa michezo mbalimbali ambao wameliona eneo hili la marathon kama eneo wanaloweza kulitumia kufanya shughuli zao mbalimbali, pia sambamba na kuimarisha afya na kukuza michezo kwa ujumla. Lakini kwetu huu ni mchezo kama michezo mingine ilivyo. Kwa hivyo tunawahamasisha watu wote wanaotumia marathon kufanya mambo yao mengine kutimiza matakwa ya sheria na kanuni kuhusiana na masuala haya ya marathon. Jambo la kwanza kabisa ni lazima marathoni zote zinazofanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi ziweze kupata usajili chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya michezo. Haya ni matakwa ya sheria na kanuni, na yeyote atakayefanya shughuli hii ya marathon pasipo kupata usajili anakuwa amekiuka sheria, na kimsingi adhabu ya sheria na kanuni zitakuwa dhidi yake. Na tunawahamasisha wote wanaohusika katika swala hili, ikiwa ni pamoja na Chama cha Riadha Tanzania, yani RT, wawe bega kwa bega na ofisi ya msajili na Baraza la Michezo la Taifa kuhamasisha watu wote ambao wanakwenda kuandaa mbio hizi chini yao waweze kupata usajili kabla hawajafanya mambo yao mengine yoyote chini ya chama hicho cha RT. Jambo la msingi ambalo tunalikataza kabisa lisifanyike, hata kwenda kwenye vyombo vya habari kufanya matangazo au kwenye mitandao ya kijamii kufanya matangazo ya mbio hizo za marathon pasipokuwa wamepata usajili wa chama, usajili wa Baraza la Michezo la Taifa. Lakini la pili, kuna kibali cha kuendesha mbio zenyewe. Hiki kibali kinatolewa chini ya Baraza la Michezo la Taifa, chini ya idara ya usimamizi wa maendeleo ya michezo. Sasa hiki kibali na chenyewe kinafuatia usajili. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anamiliki chombo cha habari asikubali kutangaza mbio ya aina yoyote ya marathon kama hajaona kibali cha Baraza la Michezo la Taifa kinachomruhusu mwandaaji huyo tarehe fulani mahali fulani kuendesha tukio hilo la marathon. Na hii ni nia nzuri tu, si kwamba tunataka kuwazuia watu wasifanye michezo hii, lakini tunataka tutekeleze matakwa ya sheria, na kwa sababu kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanahitaji kupewa tuseme usimamizi wa karibu, kwa maana ya usalama wa hao watu watakaoshiriki kwenye hizo mbio barabarani humu utashirikisha polisi, lakini hapo ulipo labda ni serikali za mitaa, ni wilayani au ni kwenye kata au kijiji, utahitaji kushirikiana na serikali, mamlaka mbalimbali za kiserikali. Hawa wote ni wasimamizi wa sheria, na tusingependa uwatumie hawa wasimamizi wa sheria kwenye jambo ambalo halijapata baraka za kisheria.